Masaa yamekaribia kabisa katika mchezo wa hatua ya fainali Azam Sports Federation Cup katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na hapa ambapo tumesimama ni nje ya uwanja. Lakini kujuze bana, huwezi kuitaja Yanga bana kwenye historia bila kumtaja mama yetu Mama Manji ambaye amekuwa akizunguka na timu almost mikoa yote ya Tanzania bara akifanya biashara, lakini pia ni kama shabiki mwanachama, amefanya vitu vingi sana ndani ya klabu ya Yanga. Tunaye mama hapa. Mama, kwanza heshima yako.
Marahaba, mjambo wanangu.
Tuko vizuri, tumefurahi bwana kuona.
Asante, nashukuru.
Nini kimebadilisha sana performance ya Yanga kuwa nzuri sana msimu huu ukilinganisha na misimu takriban kama minne vile?
Namshukuru Mungu kocha. Kocha wa Yanga Nabi yuko vizuri sana. Nabi anafundisha watoto kwa vitendo, anafundisha watoto hata ukiangalia kwa sisi ambao tunakuwa tunaingia kwenye Yanga ile labda unataka uangalie kwenye Yanga leo kumetendeka nini, anawafundisha kama yuko darasani. Anawaweka watoto darasani, anawafundisha kwa vitendo, kwa maandishi, uwanja umechorwa hivi, alafu anakuendea wewe unatakiwa utoke hapa uende hivi, alafu toke hapa uende hivi. Kwa hivyo ni kwa vitendo vya Nabi tunashukuru.
Mama, umepata taarifa kwamba mtani wako amepata kocha mpya Zoran Mark? Kuna taarifa hizo umezipata? Lakini mama umezipata?
Kocha mwenyewe kwanza ni wa wapi? Maanake nimeona ameanza kusajili kabla kocha hajaja.
Labda alisajili muda mrefu.
Yaani kwa kweli nimeshangaa kwa sababu yule wamemsajili yule mchezaji, kama mnakumbuka siku ya Mwananchi tumecheza naye pale Taifa.
Yeah.
Tumecheza naye Taifa na akafunga goli.
No.
Toka ametufunga goli moja ndo amepata gundu la moja kwa moja, hatujafungwa tena.
Kwa hiyo huna mashaka na usajili.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Nimecheza naye siku ya Mwananchi. Nimecheza na wale wa Zambia. Nikiwakaribisha tuje tufanye mazoezi na timu yangu. Akatufunga goli hili. Sijafungwa tena mpaka namaliza ligi. Huoni maajabu? Ana gundu yule.
Sawa. Ungetamani Yanga ifanyaje kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa ya msimu ujao ili roho yako iende kwatu ufurahi?
Kwanza na kuhakikishia ndugu mtangazaji, kesho naondoka na kombe Dar es Salaam.
Kombe linarudi, yani hilo halina shaka kabisa.
Narudi na kombe la FA Dar es Salaam. Mara nyingi wewe tunazunguka kila sehemu kwenye mpira, si ndio?
Yeah.
Kila ilipo Yanga nyie mpo na Mama Manji yupo, si ndio? Narudi na kombe la FA Dar es Salaam. Tena kesho ukija utanikuta nimevaa jezi ya mabingwa waliobebea kombe lile. Hakuna Mtanzania ambaye anao, lakini mimi nimepewa kama Mama Manji. Utanikuta kesho na ile, yani hapo nangojea kombe lingine nipokee ndani.
Kwa nini unakuwa unajiamini kiasi hicho kwamba mnachukua ubingwa? Kwa nini?
Nabi.
Nabi.
Nabi kanipa jeuri. Ogopa sana Nabi. Nabi ni kocha mzuri. Nabi yani anafundisha watoto kwa vitendo. Nabi anataka mpira uwanjani kionekane kitu kinachofanya na kitu alichoonesha kwenye masomo yake. Maana Nabi sio anakufundisha mpira wa kucheza, anakuingiza na darasani unasoma kama mwanafunzi. Nimekwambia anakuchorea uwanja. Akishakuchorea uwanja na alafu anawachora wale watu. Wewe unataka uende hapa, huyu aende hapa, huyu aende hapa, si ndio? Kwa hivyo Nabi ndo kanipa jeuri mimi.
Kwenye tukiwa mwishoni sasa, Mama Manji, hivi finali gani ilikuuma sana mlipoteza? Unaweza kutukumbusha?
Finali ambayo iliniuma sana ni ya Kigoma.
Ile ya Simba na Yanga ambao Tadeo Lwanga ndo alifunga.
Yes, ya Kigoma iliniuma sana ya Kigoma kwa sababu tulishapata habari kama Mkoko ana mwanamke wa Simba ambaye alimpata kwenye kombe la Mapinduzi. Nataka hilo niweke wazi. Mkoko alipata mwanamke wa Simba ambaye alimpata kwenye kombe la Mapinduzi. Na siku ile wakati wanarudi kwenye boti kutoka Zanzibar tulikuwa wote. Yule mwanamke alichukua pesa kwa Simba akaenda akampa Mkoko. Mkoko akaenda kumpiga boko pale katikati kusudi apewe kadi nyekundu hatoke. Kwa hivyo ile ilikuwa sio kihalali. Simba ananiogopa mimi.
Kwa hiyo ni kama njama zilichezwa vile.
Simba ananiogopa, ilikuwa ni njama ile. Simba ananiogopa. Naongea nimeanza kutembea na Yanga toka 82 mpaka leo hii. Walikuwa wapi 82?
Kaza sijazaliwa kabisa.
Mwanangu hapa bahati mbaya amemkuta mwanangu wa kike yule ndo ameondoka sasa hivi. Hakuja kunisalimia. Yeye anakaa huku huku Arusha. Toka 82 mpaka leo hii. Kwa hivyo mimi uniambie wakati goalkeeper kipindi hicho tunamfunga Moses Mkandawile wa Simba, hapa hakuna hata uzao mmoja 82 alikuwepo. Labda sijui nani. Hao wote hawajazaliwa 82.
Niko msichana mdogo, niko darasa la 6, lakini nilikuwa natoroka naenda mpirani.
Tulikuwa bado.
Nikikutana na babangu, babangu alikuwa anapenda Yanga. Natoka Keko Machungwa naenda mpirani, shamba la bibi pale kwenye ile nani, kwenye ule uwanja mkubwa watu walikuwa wanajifunza magari.
Uwanja Benjamin.
Ehe, walikuwa wanajifunza magari pale. Jioni, kila siku jioni na asubuhi wanaenda kujifunza magari. Babangu na uniform umekuja. Lakini nakwambiaje, toka 82 naijua Yanga nje ndani. Na ni mwanachama wa Yanga.
Sasa kwa miaka yote ambayo umeshabikia mpira, wengine tu, hata kuzaliwa tulikuwa bado mama zetu walikuwa bado wanasoma shule.
Mimi niko darasa la 6, nimekuambia 82.
Ulikuwa sita. Maana
Ikifika muda najua saa 10:00 karibu mpira naenda na uniform uwanjani.
sawa. Una kipi cha kuambia viongozi ambao wa Yanga akina Hersi, una jambo gani la kuambia, kwa sababu labda tuseme wameupiga mwingi msimu huu?
Kwanza Eris najua amepita bila kipingamizi chochote. Yaani amepita kwa wenyekiti wake, kuwa president kapita bila kipingamizi.
Kwa president hamna shaka, hamna kinyongo.
Hakuna shida. Mimi namwambia Garibu. Garibu asante sana GSM mwanangu Garibu asante sana tena asante sana, uendelee kuwepo. Kwa sababu Garibu hata juzi nilikuwa na chat naye, nikamwambia baba asante sana umetupa kombe na utazidi kutupa, ulipotoa uongezee. Akasema amina mama Manji. Kwa hivyo Garibu namshukuru sana Garibu mwanangu. Ni mtoto ambaye ananiheshimu sana.
Mama sisi
Pamoja yeye na engineer wananiheshimu sana.
ya Azam Sports Federation Cup, lakini Yanga msimu pia amecheza finali. Ukiachana ile ambao mlitolewa Kigoma dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja Lake Tanganyika, unaona itakuwa ni finali ya namna gani dhidi ya Coastal Union?
Mimi naona finali itakuwa nzuri na naenda kushinda goli 3-0. Naenda kushinda goli 3-0.
Goli 3 kwa bila,
Nyi wenyewe mara nyingi mkiniulizaga kitu na nikikwambia kitu kinatokea. Yaani nikiwakosa sana sana goli hizi 2-0.
2 bila.
Na watarudi watakuwa wanalinda, hawafiki hata kwenye sehemu hao ambao wanaenda kufunga, hawaendi. Watakuwa wanazuia.
Tulipata nafasi ya kuongea na Juma Mgunda, mchezaji wa Coastal yule zamani na timu ya taifa, lakini pia amefanya vitu vingi sana. Anasema anatamani timu yake iweze kupata ushindi, akaweka msitizo. Unamwambiaje?
Ana jeuri. Kosi nimeenda Tanga, amesema atanifunga kwenye uwanja wa Mkwakwani.
Yeah. Ukashinda.
Nyinyi mlikuwa mashahidi, mlikuwepo pale Mkwakwani, nimempiga. Amekuja Taifa, wametamba. Watanipiga, nimewapiga. Hapa namaliza mapema. Yaani hata hatujaingia raundi ya pili mimi nishamaliza.
Mapema kabisa. Sasa mama, unafikiri nini kimebadilisha sana performance ya Yanga kuwa nzuri sana msimu huu ukilinganisha na misimu takriban kama minne vile?
Namshukuru Mungu kocha.